Na uhakika kama wahariri mpo, mimi ni retired lakini I'm not tired. Mnaweza mkanialika, tutakuja kufanya kazi na nyinyi. Kwa wajumbe wote mliobakia hapa, naona Mzee Karia yuko pale. TFF bado haina mambo haya ya historia kama hii. Wanaume wapo pale, ukiwahitaji bwana ndio wachukue tu, na wengine wote na vilabu vingine vyote. Klabu hii ndio klabu kongwe toka ilivyoanzishwa 1926, hakuna klabu nyingine ambayo ipo mpaka leo. Naibu waziri wa michezo, uongo? Hata ile nyingine ile mkoloni alimwambia Liwali Muhsin wakati huo 1936, Liwali Muhsin, hawa Yanga wanatuletea ukorofi sisi. Hii sio klabu ya mpira hii. Jioni unapiga piga mziki pale nje Egyptian Musical Club akina Maalim Tum, usiku kule wanafanya mikutano akina mzee Karume na Nyerere, waondoshe hawa. Liwali akasema, bwana, kama adui yako unaweza kumuua kwa asali, ya nini utumie sumu? Mimi naivuruga hii timu. Ndio akaanzisha vijana wanaitwa Queens, ambayo baadaye wakaitwa Sunderland. Lakini nia ya mkoloni ilikuwa kufikiria akiwatoa wale Queens wataleta mgawanyiko kwa Waafrika, lakini hili hawakufanikiwa. Nataka nilisema watu wote wafahamu, Sunderland walikwenda na kina mzee Karume, kina mzee Nyerere wakafanya penetration, wakapeleka kina mzee Kawawa kule, ikawa inayofanyika huku na huku yote, watu wanataniana viwanjani, lakini moyoni wana jambo moja la kuleta ukombozi wa nchi hii. Sasa hili ningependa lifahamike kabisa kwamba ni kweli Sunderland ilianzishwa kwa ajili ya kuleta ukorofi, uhuru wetu usipatikane, lakini Watanzania walikuwa na akili zao, walikwenda na ndio utani huo mpaka leo unaendelea. Na mimi nashangaa tu tukiweka mabango watu nakasirika, ni vitu vya kawaida tu hivi. Nakushukuru sana mgeni rasmi, asante.